Juzi nilikuwa na nimeingia kwenye channel uliniona ya Shafie, nilikuwa na mkanyago ya IPM. Kuna mchungaji mmoja kanisani anajifanya anasoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid, nikamwambia acha njaa. Nikamwambia wewe utasomaje wewe Qur'ani kanisani unapoteza watu? Akanijibu akaniambia hivi, kwani mbona nyinyi mnasoma Biblia msikitini? Angalia alivyochomokea. Nikamwambia Biblia ina Taurati, Injili na Zaburi, na hivi ndivyo lazima tusome. Sasa wewe kama kidume kweli, wasomee Qur'ani 3:19. Inna dina inda Allahi, si huko kanisani afu wapi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kama atakuacha. Akaniambia wewe shehe una njaa. Nikamwambia mimi njaa yangu pepo. Unajua mimi natisha wewe, unanijua? Unanijua eh? Mimi njaa yangu pepo. Katika watu maskini mimi nimo. Pepo. Jenga utakavyojenga. Jenga, nunua nyumba utakayonunua Buguruni 100, nunua. Kuwa na mabasi 1000. Sanda ya 120,000 inakusubiri, na zawadi ya papa kwenye masikio na matundu mengine unayajua wewe. Ukienda chooni utayaona. Kote kutaingia pamba, majumba umeacha na magorofa yote umeacha. Kweli au sio kweli? Kama naongopeni, naogopa mnisute hapa. Yote unaacha. Mwenyezi Mungu anasema mali, watoto ni mitihani kweli. Tumuombe Allah tunusuru na masiku yajayo. Tumuombe Allah hizi tuna haya tunayoyafanya, Mwenyezi Mungu atukamilishie. Hakuna kitu kibaya kama umeamka siku moja asubuhi alafu ukashindwa kuwaza kufa. Ni kitu kibaya. Yaani umeamka asubuhi alafu hujawaza kufa, wewe una matatizo. Kitu cha kwanza ukiamka waza kufa, alafu usiwaze utakufa kesho, waza muda wowote safari na kukuta. Kutana kijana mmoja akamwambia, Ustadh Masingi unafanya kazi ya Allah sana. Mwaka ngapi? Akamwambia mwaka 46. Akasema nakuombea dua ufe mapema uende peponi. Nikamwambia wewe, dua ya kuniombea kufa haraka siitaki. Nani anataka afya? Huyo Duta ataka. Mimi na Duta, Duta naombi kweli. Duta akiuguaga tu utasikia subhanallah, subhanallah. Unafikia naogopa nini? Wewe unafanya mchezo huyo hapa mzee wangu. Usifanye mchezo. Kufa kusikie kwa mwenzio. Mtume anasema ombeni sana uhai, mfanye ibada kuliko kuomba kufa. Usifanye mchezo.